Nisamehe mume wangu, bahati mbaya sikukuona. Sikukuona mume wangu, nisamehe bahati mbaya.
Mke wangu. Mke wangu. Wewe mke wangu.
Abe mume wangu.
Mke wangu. Mbona hujapika alafu na hela nimekuachia?
Hela leo niachie nimeenda kusikia. Kwani wewe huoni kama nimesuka?
Lakini mke wangu, ile ilikuwa ni hela ya kula.
Kwa hiyo unataka nifanyaje? Nisisuke, si ndio?
Mke wangu, ungejali swala la kula. Yaani mimi hapa nilipo na njaa kweli yani.
Ish. Unaniambia mimi nikusaidie nini kama una njaa? Nikusaidie nini? Yaani mimi unaniambia una njaa. Baadaye mimi nikwambia nina njaa, wewe ndio unaniambia mimi una njaa. Una akili wewe mwanaume kweli?
Lakini mke wangu, kama ni jambo la kusuka ungeniambia tu. Ungeniambia tu kama unahitaji kusuka mke wangu, nikakupa hela ya kusuka. Lakini kuniambia.
Wewe mwanaume unajielewa kweli? Hujui kama mimi mke wako nataka kwenda kusuka? Hilo ulijui kabisa, si ndio? Mpaka nikwambie. Mwanaume gani usijiongeza? Ala.
Lakini mke wangu, kama nimekukosea basi naomba unisamehe kwa hilo.
Naomba unisamehe kwa hilo. Wakati unaniuliza, kwanza huoni kama nimesuka? Kwa hiyo unategemea mimi hela natoa wapi? Nitakwenda kusikia.
Mke wangu, basi naomba unisamehe kwa hilo. Haitojirudia tena. Najitahidi nitakupa hela ya kusukia tena, sawa?
Mke wangu, naomba unisamehe kwa hilo. Nakusikiliza. Kwanza nichoke kusimama hapa.
Ilikuwa ni hilo tu mke wangu.
Tunakula nini sasa? Unaambia ilikuwa ni hilo tu mke wangu. Tunakula nini? Maana mimi nasikia njaa. Changamkaga kuleta hela huko. Unatoa hela kama vile una mikono mfukoni. Shoga yangu.
Tupo.
Asante. Naona chapata mbele mwenyewe.
Karibu. Kwa mbele hamna tembele hapa.
Eti eh?
Tupo.
Asante shoga yangu. Mimi naomba shemeji yako bwana nichanganya.
Kwa nini tena?
Shemeji yako bwana mimi ananiboa sana. Yaani mpaka nishachoka.
Kulikoni tena?
Mwanaume anataka kupiga mwanamke.
Mimi nishakwambia huyu mwanaume gani huyu? Yaani mwanaume hachezi mbele, hatikisiki nyuma, yaani yupo yupo tu.
Sasa na wewe kifua mpondee. Bado nampenda kumbuka. Yaani mimi nachoongelea hapa hanigusi jamani, mume wangu nataka achangamke au mwanaume mkali.
Sasa shogangu, nikupe idea. Ukafanye hivi.
Mke wangu. Naenda kwenye ibada. Taonana. Mke wangu, mbona umemwagia maji?
Nilijua ifika mbali mume wangu.
Samahani sana mke wangu. Samahani sana.
Nisamehe mimi sababu sikukuona.
Ni kweli lakini binadamu tumeumbiwa kukosea. Kwa hiyo usijali mke wangu, kweli. Nikabadilishe nivae zingine. Sawa?
Shoga yangu.
Hey, Flora huyo. Tupo.
Asante.
Shoga. Mbona unakuja kwa unyonge hivyo? Kulikoni? Kwa bibi mpango wetu.
Shoga yangu.
Ule mpango wetu umefeli tena. Kwa mara nyingine tena.
Tena. Yule mwanaume kiboko. Yule mwanaume ni kiboko.
Mimi mwanaume wangu sijui hata nimfanyie nini jamani. Abadilike. Mwanaume kila aina ya kituko nimeshamfanyia. Mwanaume jamani mpaka yaani shoga yangu nisita kueleza historia ya mume wangu niliyomfanyia ni siri yangu. Eh? Mwanaume napiga mpaka na makofi. Na mimi mpaka na unyumba shoga yangu, si mtu mpaka na unyumba lakini hamna.
Wale nicheke. Asa uso mwanaume cha maisha gangu, uso mwanaume. Uchafu huo. Mama acheze kimbele wala nyuma. Hivi shoga yangu nikuulize. Hivi shemeji yangu huyo au tatizo jingine linamsumbua?
Mume wangu mimi hana shoga yangu. Hana kabisa. Yaani kwa mengine ya ndani, shoga yangu simsingizii. Yaani kunihudumia shoga yangu kama unaona jinsi anavyopendeza ni yeye. Majukumu yote ya ndani anafanya kama mwanaume. Shida ni moja tu, upole bana.
Upole dada. Yaani huyu mwanaume sasa kukushauri.
Yaani mimi mume wangu jamani angechangamka, yani ningempenda nenda.
Mwanzo hata kushikashika hata kuchangamka hata kofi.
Mwanaume anatakiwa hivyo bwana.
Huyo mwanaume.
Kama mimi mkuli, natakiwa nipige taka kofi pa shoga yangu.
Sasa ukanipiga kweli.
Yaani
Kama unapenda kupokea nimekupa ndi mfano mzuri. Naomba utendee kazi. Uzuri hauna mimba. Ungezaa mtoto yeye angekuwa hivyo hivyo, mpole mpole tu hivyo tu. Ndio hivyo shoga yangu.
mpaka shule sijui nifanyaje shoga yangu.
Ndio hivyo. Achana naye.
Ila kumbuka bado nampenda.
Kwa bado unampenda, kwa nataka ushauri gani sasa? Nishakushauri achana naye. Kama unampenda yako kaa naye. Wewe zombi wako.
Ila hamna bwana, mimi siwezi kuwa na mwanaume mpole wa vile. Yaani siwezi.
Eti maana hata kofi. Napenda unaona, yaani napenda mwanaume mimi ambaye yani ananigusa gusa na kinizibua hata kofi kama nina furahi. Mwanaume hajui kupiga. Ah, upendo gani huo? Wakati sasa watu wanasema hivi, mwanaume anakupiga ndio anakupenda. Kama hakupigi hakupendi shoga yangu.
Shoga yangu umejuaje?
Mwanaume zombi huyo. Sasa shoga yako.
Haya sasa shoga yangu mimi naenda, maana mimi nilifuata hicho tu.
Ngoja nipigo zangu hapa nasema na nikapiga hapo na mboga yangu hapo nipige zangu nile. Ninge panga unajua mpira leo mpira.
Asante shoga yangu kwa ushauri wako. Ndio maana nakupenda.
Leo Simba na Yanga leo. Shauri yako. Mwanaume.
Mke wangu. Mke wangu.
Abe.
Naomba uchukulie maji ya kunywa mke wangu. Na kiu kidogo.
Kunywa.
Lakini mke wangu, ungeniambia ningefuata mwenyewe mke wangu. Samahani sana.
We mwanaume, nimekuchoka. Mwanaume gani usijiongeza jamani? Wewe ni mwanaume aina gani? Mwanaume mpole, mpole mpaka umezidi. Mwanaume kama vile malaika.
Mwanaume nimekuchoka. Mimi nimechoka kwenda kuishi hapa. Mengine usijue yaani usijue hata yaani usichangamka jamani.
Mke wangu nisamee mke wangu.
Ah, nikusamee? Nikusamee nini? Nikusamee nini? Umeshachelewa, siwezi kusamee tena. Ah.
Ah, mke wangu nataka kuondoka kwa sababu mimi ya upole wangu mke wangu. Kweli tuachane kwa sababu sikupigi mke wangu ndo tuachane.
Unanikera. Mahitaji yote unanipatia. Ni mwanaume mzuri nayekupenda, lakini mwanaume unanikera sana, ujue tu yani.
Mke wangu. Turudi basi ndani tukayaongee.
Turudi ndani tukayaongee. Katafute mazoezi wenzio, ukae nao hao pole wenzio. Lione lilivyo.
Ah, mke wangu. Mimi nakupenda ndio maana kwa sikupigi mke wangu. Kweli upole wangu mimi ndio kufanya uondoke mke wangu. Usiondoke mke wangu. Sawa. Usiondoke mke wangu. Ah, mke wangu. Mke wangu.
Bamia barabara lote hili unanibamia.
Sasa samahani. Naomba tuzungumze kidogo.
Nakusikiliza dadangu.
Kwa majina naitwa Flora. Sijui wewe mwenzangu unaitwa nani kakaangu?
Mimi naitwa Pala aka mzee wa kuwapalua palua.
Basi sawa. Samahani lakini. Kiufupi tu ni mimi nimekuja kukupenda. Kiukweli kakaangu nimekuja kukupenda sana. Yaani kiufupi yani wewe ndio mwanaume wa ndoto zangu. Yaani kakaangu.
Hilo limeisha. Pia lazima nikwambie ukweli kwa sababu mimi napendaga kuwa mkweli. Historia yangu moja ambayo natakiwa kuijua, nishawahi kuishi na wake zaidi ya 7. Na wote wameondoka kwa sababu ya kosa hili moja. Mimi mwenyewe najishangaa, lakini ndivyo nilivyo, ni tabia ambayo ninayo, kwa hiyo siwezi kuibadilisha. Mara nyingi na tabia ya kupiga piga sana ndo anachonikimbia.
Kwa unataka kuniambia wewe ni mwanaume ambao unapiga yani?
Mimi napiga. Yaani napiga ile kinyama.
Jamani. Mbona kama vile yani wewe ndio ulikuwa unakutaka yani.
Unapenda mwanaume kama mimi?
Yaani hivi hivi ulivyo.
Sasa umepata. Sawa.
Asante.
We! Au nione?
Samahani, nilikuwa na haraka sijakuona.
We. We. We.
Nisamehe mume wangu, bahati mbaya sikukuona. Sikukuona mume wangu, nisamehe bahati mbaya.
Takukunja nalo hili.
Nina nao hapo nakuja unanifagia.
Ni bahati mbaya sikukuona.
Unanifagia, unanifagia, unanifagia. Wewe mwanamke chengu, si ndio? Na nishakwambia mimi ni mzee pala, mzee wa kuwaparua. Takuja nikuumize.
Si nimeshakwambia ni bahati mbaya sikukuona hapo. Mbona unapenda kupiga sana? Yaani miezi miwili tu umeshanipiga zaidi ya mara 60.
Pumbavu kabisa.
Ah.
Pumbavu kabisa.
Bora nirudi nilikotoka. Bora niende kwa mwanamume wangu yule kule mwanzo kuliko wewe. Yaani wewe mwanamume unanipiga, yaani unanipiga kila siku, kila kosa dogo unanipiga, kila kosa dogo unanipiga, nimekuchoka nione hivi. Ndio maana nikae na wanawake mnapenda kweli kupiga. Yaani kumbe unipendi, si ndio?
Umerudi tena.
Kwa kumbe ulikuwa unipendi, si ndio?
Kwa nini sasa kwa sikupendi? Kwa nini?
Yaani naondoka hata kusema hata unirudishe tu nibembeleze hamna. Kweli ni mwanamume wa kunipenda kweli wewe?
Ah. Ni tabia ya wanawake wengi sana. Mnapenda sana kuliliwa, si ndio?
Kwa kumbe ulikuwa una mapenzi na mimi.
Ah. Sawa. Basi sawa, hamna shida. Mke wangu, naomba unisamehe. Sababu mimi mkono wangu mwepesi. Alafu mimi nakupenda, bila wewe mimi siwezi kuishi. Naomba unisamehe, urudi nyumbani. Mimi sijakufukuza mpenzi wangu. Mkono wangu tu umekuwa mwepesi sana. Mimi mwenyewe tatizo sijuagi linatokea wapi, lakini huwa na tabia ya kupiga piga. Mke wangu, nisamehe basi, rudi nyumbani, sawa? Rudi nyumbani mke wangu.
Toka hapa.
Nyoko.
Wewe ni mnafiki kweli. Kumbe hata unipendi, ndio maana wanawake wakikaa hapa wanaondoka. Hata mapenzi ni mwanaume gani anasaidia?
Wewe pumbavu, mimi siwezi yaani huu ujinga wa kizamani wa wanaume wa sasa hivi eti mimi siwezi kuishi bila wewe, siwezi. Mimi siwezi kuishi bila mimi mwenyewe. Kimsingi ni kwamba sijakufukuza. Sawa? Unataka baki, utaki out. Chapa laba.
Niende.
Sababu sijakufukuza, lakini mimi sipendagi dharau. Ukinifanyia jambo lazima, lakini kama unabaki, jua kitu kimoja. Kipigo kiko pale pale. Mimi ukinifanyia kakosa kadogo lazima nikunyoshe.
Siwezi kuendelea kuvumilia kupigwa. Naomba unisikilize. Siwezi. Kwanza huna hata mapenzi wewe mwanaume. Ni muongo kweli. Baki na manani yako hapo.
Wewe mpumbavu wewe. Unajifanya unanimwagia kwa sababu unaondoka, si ndio? Nikulambe. Nitakufuata huko huko unapoenda huko nikukanyage kanyage njiani humo kwenye mbavu kabisa.
Mume wangu. Najua nilikukosea sana mume wangu. Hadi leo nafikia hali ya kuosha vyombo kiasi hichi mume wangu. Mume wangu, naomba unisamehe. Naomba unisamehe mume wangu, nimerudi kwako. Mume wangu, sitarudia tena.
Flora, mimi nishakusamehe toka zamani. Lakini
Lakini nini mume wangu? Kumbuka mimi bado nakupenda mume wangu.
Wajinga ndio waliwao. Ulikitupa nikakiokota. Kulikoni tena? Sikuwa nataka mwanaume mkali. Mwenzako nimeshapata mpole. Upo? Au kuna kingine?
Nataka mwanaume mkali. Wenzao tumepata mpole. Unajipya.
Yaani wewe ndio kunifanyia mimi hivi Debora?
Chombo hichi hapo mkali.
Sije kuamini shoga yangu kama wewe ndio kunifanyia mimi hivi.
Umeona tibaba. Upo? Samani.
Twende ndani.
Tule bata mume wangu. Nuks.
Nenda, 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 nenda.
Debora, kumbe wewe ni mbwa.